Mtu ametamani kuwa huru katika kazi anayofanya, yaani kila mtu ametamani kupata uhuru kwenye kazi anayofanya. Lakini wengi tunachosahau, hatufahamu kwamba kuna gharama inatakiwa tuzilipe ili kupata huo uhuru. Hakuna uhuru unaopatikana bure bure, ni lazima ulipe gharama ili kupata uhuru. Tunaona nchi zetu za Afrika zimepata uhuru kwa viongozi wale wa awali kulipa gharama. Tunaona Mwalimu Nyerere alilipa gharama, wakina Nelson Mandela, lakini pia kuna wakina Kwame Nkrumah waligharamia au walilipa gharama ili kupata uhuru. Huwezi kupata uhuru kivi hivi. Sasa kama unahitaji kupata uhuru wa kikazi, ni lazima uwe tayari kulipa gharama zifuatazo. Gharama ya kwanza, ni lazima ukubali kuipenda hiyo kazi. Huenda ilikuwa si kazi ya ndoto yako, huenda yani ulikuwa hujawahi kufikiria kuifanya hiyo kazi, lakini kutokana na mazingira tu umejikuta unaifanya hiyo kazi. Sasa jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya, unatakiwa kuipenda hiyo kazi. Kuipenda kazi ndo kitu cha kwanza ambacho kitakufanya uwe huru. Endapo utaipenda hiyo kazi, utaifanya kwa moyo wako wote na utaweza kuifanya kwa ubora na kwa usahihi. Lakini endapo utaipenda hiyo kazi, utaifanya pasipo na ubora wa hali ya hiyo kazi. Usipokubali kuipenda hiyo kazi, hautakuwa huru wala hautapata uhuru wa hiyo kazi unayoifanya. Kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifanya, inatakiwa kila siku utafute ujuzi na maarifa kuhusu hiyo kazi unayofanya. Endapo utatafuta maarifa na ujuzi, utakuwa mbobezi kwenye hiyo kazi, utakuwa unaona kama ni nyepesi tu. Unajua ukiona kazi ni nyepesi, moja kwa moja utakuwa kama una uhuru fulani. Lakini usipoipenda kazi na usipoongeza maarifa kuhusu hiyo kazi, utakuwa unaona kazi ni mzigo, kila siku utakuwa unaona kazi inazidi kuwa ngumu tu, kazi inakuwa ngumu. Lakini kama umejitahidi kuongeza maarifa kuhusu hiyo kazi, utakuwa unaona kazi ni ya kawaida tu, utakuwa unaona kazi ni nyepesi. Kwa hiyo itakusaidia kupata uhuru, utakuwa na uhuru mkubwa tu ambao utakusaidia uishi kwa furaha. Cha kwanza, hakikisha unaipenda hiyo kazi. Cha pili, hakikisha unatafuta maarifa kuhusu hiyo kazi unayofanya. Endapo utafanya hayo mambo mawili, ni uhakika utaenda kupata uhuru wa hiyo kazi unayofanya. Kitu cha tatu, jitofautishe na wengine. Yaani hakikisha kwenye hiyo kazi unayofanya, wewe ukikosekana kwenye hiyo kazi, watu wataumia au watu wataona kama kuna kitu wamekikosa. Jitofautishe na wengine, jiweke kipekee, kuwa mkarimu kwa wale unaowapatia huduma au kufanya kwa juhudi na maarifa hali ya juu, wewe kuwa kipaumbele, yani kipaumbele chako cha kwanza iwe kazi. Fanya kazi kwa bidii, ipende hiyo kazi, lakini jitahidi ujiongeze, ongeza vitu ambavyo wengine hawana, ili pindi ukikosekana kazini, watu wamisi baadhi ya vitu kutoka kwako. Endapo utafanya hivyo, utapata uhuru wa hiyo kazi unayoifanya na hautaona ugumu wote katika hiyo kazi unayofanya. Endapo utafuata hayo mambo matatu niliyokuelekeza kwa usahihi, hakika kazi yako itakwenda kuwa nyepesi na uhuru utaupata. Utaweza kuwa na uhuru wa kufanya mambo mengine. Asante sana, naomba uweze kusubscribe channel yetu ya Badeda Channel.